Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad al-Amin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu, ukhti muslima, faida za kumtembelea mgonjwa mmoja. Faida hizo kumtembelea mgonjwa mmoja kwenye siku moja, basi Allah subhanahu wa ta'ala huwatuma malaika 70,000 wanakujia wewe, wanafanya istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe madhambi yako ya duniani uliyofanya. Kama mnavyojua faida ya istighfar, basi Allah huwatuma 70,000 malaika, malaika 70,000 wafanye istighfar kwa niaba yako wewe katika siku moja, katika masaa 24. Sasa tuseme umeenda kuwatembelea wagonjwa 50, Allah subhanahu wa ta'ala vile vile watuma 70,000 malaika kwa kila mgonjwa mmoja mara 50. Ndugu yangu Muislamu, leo Al-Wadud Charitable tuna program ya kwenda kuwatembelea wagonjwa hospitali. Faida ya kwanza, kuwatembelea wagonjwa wale, kuwatoa mawazo kwa kuumwa kwao na kuambia kwamba wawe na imani na wajue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo nao, hakuwatupa. Faida ya pili, tunakwenda kuwaombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe madhambi yao na waondoshee maradhi yao ambayo yanawapa tabu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama faida ya tatu, kuwasaidia sadaka ndogo ndogo kama vile sabuni, mafuta ya kujipaka, dawa za mswaki. Na faida ya mwisho, wale ambao hawawezi kununua dawa. Kwa wale ambao hawawezi kununua dawa, basi tutajitahidi kuwasaidia kununulia zile dawa kama vile dokta atakavyotuamrisha dawa za aina gani. Leo ndio programu yetu. Hii ni programu mpya kwa Al-Wadud. Jiunge na sisi. Ni mimi ndugu yako Abdul Qader Jahdhami. Iwapo utapendezewa kushariki katika kuwasaidia hawa wagonjwa kwa njia mbili. Njia ya kwanza, kuja kuungana na sisi tukaenda pamoja hospitali. Ama njia ya pili ni kutoa sadaka yako ukanitumia, tukaenda tukanunua vifaa ambavyo tunavihitajia na tukavifikisha na tukakutulia ripoti ambayo haina kasoro yote. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadhani karim wa kul am wa antum bikhair.